Ah, mi siwezi kupoa wewe.
Mwenzako anajiita bilionea.
Huwezi kulifunika jua kwa ungo.
Unajua anajiitaje?
Nani?
Anajiita msemaji bilionea.
Nani?
Msemaji mwenzako Ally Kamwe.
Sina mwenzangu, kila siku nawaambia.
Rafiki yako.
Wao wanachokidai umesema umepoa, yaani wamekupiga na kitu kizito kichwani.
Kama wanafikiri watatumia mbinu hiyo kuninyamazisha ama kuniogopesha, ni watangazie tu kwamba wanajitekenya wenyewe.
Upo imara?
Mashine haiwezi kupoa hata kidogo, na nitaendelea kuwapelekea moto mwanzo mwisho.
Umeondoka.
Yaani kama wanakereka na kama wanateseka na maneno yangu, basi mahakama nzima za Tanzania zitajaa kesi zetu, lakini sitawapoozesha, sitawaacha. Vita ndo kwanza imeanza. Nitaendelea kuwapelekea moto, nitaendelea kuwapelekea pumzi ya moto, nitaendelea kuwapelekea ubaya ubwela mpaka wahame nchi. Wataleta karatasi zao, tutazipokea, lakini ubaya ubwela will never end.
Kaka
Uogopi?
Sababu niogope nini?
bilioni 10 unayo kaka?
Achana na hayo mambo. Mashine haiwezi kutishwa na vitu vidogo vidogo.
Uogopi?
Ni watahadharishe tu, ni watahadharishe tu. Kama wanatafuta relief, kama wanatafuta kupoa, kama wanatafuta kupunguza machungu, basi hawawezi kupunguza machungu. Nitaendelea kuwashindilia maneno makali na mazito kuhakikisha kwamba mnyama anapata furaha yake.
Unaamini unawakera sana kwani?
Wananyong'onyea.
Vibaya mno. Mpaka wamekimbilia polisi.
Lakini semaji, barua yao uliipata?
Wewe sio mwandishi.
Ahmed, tofauti na nilivyokuzoea, inawezekana mimi ndo nimekuzoea tofauti.
Mwingine.
Unavyozungumzaga na leo imekuwa tofauti.
Usiku baba huyu kaka.
Usingizi.
Leo umelitamka neno kufungwa mara nyingi, ikitokea tumefungwa au kwa bahati mbaya tumefungwa. Kuna nini cha tofauti leo, tofauti na ilivyokuwa?
Lazima useme.
Sijakuzoea hivyo kutamka neno kufungwa.
Unaweka tahadhari.
Ah, okay. Leo mna tahadhari kubwa sana.
Hutaki kumaliza maneno.
Tahadhari. Watu wasipanic tu.
Ah, watu.
Papo umefunga goli lako moja, unarudi zako unajipanga. Fresh.
Nini kwa Mkapa?
Tuna alama 9 Benjamin Mkapa, una wasiwasi gani Simba Sports?
Mashine unanyosha kwanza.
Mwaka jana tumekwenda robo finali kwa alama 9 kavu.
Mm.
Wala mashabiki wa Simba wala sio na sasa. Nasema hivi kwa sababu wapo watu ambao wanawasubiri mpoteze alafu wawatoe kwenye mashindano moja kwa moja. Kwa mfano baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza na Bravos, wapo watu Simba kacheza vibaya, Simba kacheza vibaya. Timu imeshinda afu inachezaje vibaya?
Man of the match goalkeeper ndo alicholalamika hicho.
Yaani timu inashinda alafu kwa hiyo yule Bravos ndio kacheza vizuri na kafungwa. Yeye mshawahi kuona?
Hawaoni biriani. Wanasema hawakuona biriani.
Baba, football ni kushinda.
Sio biriani.
Arsenal ana miaka 20 anacheza vizuri alafu
Bingwa achukue ligi.
kwa mpira wa hivyo haupo wachenga tawala.
Eh, tenga
Sasa hivi kuna objective football.
Kama ikiwasumbua nataka nikose sauti.
Unacheza umepata kitu gani? Sasa sisi bado tuna watu wenye mentality za kizamani wanaoamini katika
Unachokaje mwanaume?
kanzu.
mpira mzuri, na ndio maana iko debate kubwa sana kwamba zamani kulikuwa kuna mpira mzuri Tanzania, kwamba wachezaji wa zamani walikuwa wazuri kuliko wachezaji wa sasa. Lakini hao wachezaji wazuri waliokuwepo zamani wameipeleka Tanzania AFCON mara moja tu mwaka 80. Pamoja na sifa zote ambazo tunahadithiwa ya kwamba zamani mpira ulikuwa mpira kweli, ligi ilikuwa ligi kweli, lakini AFCON tumeenda mara moja. Sasa hivi ambako wachezaji hawachezi vizuri, hawavutii, tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo bado kuna watu wana mentality hizo za mpira mzuri. Kwa sasa mpira umebadilika. Mpira wa sasa ni mpira wa malengo. Unacheza dakika 90 umepata kitu gani?